Awe, Sanbonani Bafetu. This is Jaiva Striker and you're watching Mino TV. Don't forget to subscribe. Pow.
Relaxing, labda watoto wangu na vitu vingine, lakini sikuwa na chochote kingine. Yeah.
Na situation kama hiyo huwa ikikukuta hasa waga unachukua hatua gani? Labda kama hivyo kujirekodi hapo kusema hauko sawa au nini ambacho unakifanya sasa kurudi katika hali yako?
Okay, sikujirekodi, niliandika. Kitu ambacho nakifanya mara nyingi huwa nalia tu. Nalia nikimaliza, hata hiyo siku nililia nikamaliza, Banono akanibembeleza, maisha yakaendelea.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho sometimes mtu unaamka hivyo. Yeah.
Baba Nono ni msanii na watu wengi sana wanamfuatilia, anaombwa kazi pia, makolabo na nini. Kuna wale ambao pia wanatumiaga ile njia kwamba tayari sasa hivi Kusah ni msanii mkubwa, wanataka kupata tension fulani hivi kupitia yeye. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii, mapeji ya umbea na posti Kusah labda like kuna picha moja ilipostiwa yeye, clip ya dada mmoja like walikuwa sijui wanashoot ile video sijui ilikuwa ni nini.
Kuna picha video na dada mmoja kwa zero distance sana.
Mpenzi wangu wa zamani.
Yani kama hivi wewe unakutana nazo zile kwenye peji za umbea?
Eh.
Yeah.
Alo alitoa kauli kwamba wewe si nini pita nao si vitu kama hivyo au sio hiyo?
Ukiacha kwenye nilisema chochote?
Ah, sio hiyo.
Ah, sio.
Sio hiyo? Ah.
Yule nilivyomuona tu niliona hayuko mjini, kwa hiyo sikuona haja ya kutafutana naye.
Sasa
Alinicheki alafu sijui mwandishi gani na yupo hapa. Akanitumia ile picha, nikamtumia na video ambayo nilishoot na yule dada pia. Kwa hiyo nikamwambia ni hicho kitu tu. Kwa hiyo ilikuwa ni video kwanza ni zamani. Alafu yule basi ilikuwa ni vixen wangu, hata sijui hadi yuko wapi.
Alikuwa mtangazaji wa Kaima Story yule.
Kwa hiyo tulishoot ni video ikawa hivyo, tukapiga picha, nikapost Facebook na sijazifuta mpaka leo zipo. Ukija hapo utazikuta kwa mimi niko na Haba Process siku hiyo na mshikaji wangu Baita kipindi hicho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikiona mimi pia nafurahi, naona hey, hawa nimekuwa mkubwa, naongelea mpaka picha za zamani za Facebook. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu pia. Yeah.
And I think hata angekuwa ni mpenzi wako haikuwa tatizo.
Yeah, mbona fresh.
Si alikuwa zamani, sasa tukatae tena na vitu vilipita.
Sasa inakuwaje?
Yeah, sikuona shida.
Kawaida sana.
Yeah.
nahisi
Daimedo, una swali?
hawezi.
Kweli? Nataka exclusive.
No, uko fresh eh?
Muulizeni Nono maswali, yes.
Mtoto
Nono,
Zamu ya
anaongea huyo.
Nono, Nono, unajisikiaje leo?
Nono huyo. Mwambie
Uko poa?
Wajibu.
unajisikiaje?
Eh?
Ongea basi. Ongea mwanangu. Ongea, ongea tukachukua ile gari lako pale.
Unajisikiaje Nono?
Usipojibu maswali atuchukue gari.
Hawakupi gari. Mwambie najisikia vizuri.
Unajisikiaje? Unajisikia vizuri?
Unafanana na nani Nono?
Kati ya baba na mama unafanana na nani? Na mama.
Ah, muongo bwana.
Kamuonee huruma mama yake.
Anti hapo ulipigwa bao.
Sio baba. Nani amekuvalisha nguo leo vizuri? Nani amekuvalisha? Eh? Nani amekuvalisha?
Nani kakuvalisha?
Kakuvalisha baba au mama?
Nanga kuvalisha.
Eh?
Eh?
Nanga kuvalisha nguo?
Hizi nani kakuvalisha hizi?
Kuvalisha nani? Kama mpole. Ah, umechaguliwa ladies first. Mbona kataa wito?
Okay, mimi niseme tu kwanza asante Mwenyezi Mungu, asante Kids Fashion Empire, asante ni waandishi wa habari kwa kuwepo hapa, lakini kikubwa ambacho kimetufanya sisi tuwepo hapa tena kama family ni ukiacha 5 years, lakini ni kuwa au kuendelea na ubalozi tena kwa mtoto wetu Nono. Na bahati nzuri haikuwa kwa Nono peke yake, na Kuki pia atakuwa hapo, lakini ameshindwa kushiriki hapa kwa sababu alikuwa shule. Kwa hiyo this time wamewachukua watoto wangu wote wawili. Mimi niseme thank you so much. Najua sio tu kwa sababu labda ni auntie au ni Nono au ni Kusah, ila nadhani ni kwa sababu ya majibu mazuri ambayo mmeendelea kuyapata kila siku kwa kuendelea kumtumia mtoto wetu, na sasa hivi mnaenda kuwatumia wote wawili. So tuseme tu tunashukuru sana, na niwaambie tu wananchi, labda katika vitu ambavyo wanatakiwa wasipate shida ni sehemu ambayo wanatakiwa kufanya shopping. Jamani, Fashion Kids Empire ni duka ambalo unapata kila kitu cha mtoto wako kuanzia 0 mpaka 12. Kwa hiyo nawasihi sana waendelee kutembelea page. Ukipita kwenye page yangu, page ya Baba Nono, page ya Nono na page ya Kuki, mtakuwa mkiendelea kuona vitu vingi tofauti tofauti na vizuri zaidi. Thank you so much. Karibu Baba Nono.
Ah, bwana ndugu zangu vipi kwanza?
Cha kwanza mimi niseme tu kwanza shukrani kwa waandishi wote kwa sababu si jambo dogo, mmekuwa support ya kila siku kwa upande wetu. Lakini cha pili pia tuwashukuru sana Kids Fashion Empire kwa kutuamini tena, kwa kumwamini kijana wetu tena na binti yetu Kuki. Mimi niseme tu kwamba nina furaha kwa sababu ukiona paka watu wanakuita tena kwenye kazi yao, maana yake mara ya kwanza ulifanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru kufanya nao kazi vizuri mpaka sasa tumekuwa familia, na nahisi ni sehemu sahihi ya watoto wote lika la kina Nono zaidi na hata chini ya kuja kupata vitu vyao hapa, kwa sababu ni vitu bora. Sisi wenyewe hatujuti pia kuitangaza hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tu nina furaha na nina imani na ndugu zangu sana. Kwa hiyo leo tunasherehekea miaka 5. I think mambo mengi ya kuongea sina, maneno kamaliza. Yeah. Labda kama kuna maswali au chochote.
Labda kama mna maswali mnaweza mkawahoji, mkanihoji ambayo anaweza kuhusiana na wao wenyewe na biashara na ubalozi wao kwetu sisi na jinsi tulivyoweza kufanya kazi pamoja. Silence means hamna swali, ndio.
Hakuna, yeah.
Asanteni sana. Aya, kipengele kinachofuata ilikuwa ni kipengele cha kuweza tumekuja wote pamoja, ni vyema tukafurahi wote kwa pamoja. Kuna kipengele cha kukata keki na kufungua champagne as a toast ya kwamba tumefarijika uwepo wenu na tunasherehekea sherehe, maana hakuna sherehe bila keki. Asanteni sana.
Lazima kupigie voice.
Basi irudishe. Irudishe
Mteja.
Au
Baadaye sio kasahau.
Ah, bora autofocus. Ah. Ngoja niitoe.
Sorry. All right.
Tayari.